بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa taufiki yake na kwa uwezo wake kutujalia kukaa mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujifunza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia kujifunza maneno ya dini kwa ujumla. Kwa hakika hii ni kheri kubwa sana, na kheri kama hizi watu wengi huwa hawazijui. Watu wanaweza wakakaa katika vikao ambavyo hawapati thawabu na wakati mwingine wanapata dhambi, lakini wanaweza wakachukua muda mrefu, muda mwingi katika vikao ambavyo havina maana. Lakini katika vikao vya kheri kama hivi watu wanakuwa ni wavivu, watu wanakuwa si wenye kuhudhuria. Sasa inapofikia mahala umeishinda nafsi yako, lakini pia ukamshinda shaitani ambaye anapiga vita vikao kama hivi, ukahudhuria katika vikao kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema na hiyo ni kheri, unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kama tulivyopeana taarifa kwamba tutaanza kusoma sharhu thalathatul usul, ambayo sharhi hii ni sharhi ya Sheikh Fauzani hafidhahu Allahu ta'ala. Bila kupoteza muda tutaanza moja kwa moja, tutaanzia hapo muqaddimatul muallif, muqaddima wa mtunzi wa kitabu, mwanzo alivyoanza kukiandika kitabu chake. Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala, amesema muallif, mtunzi wa kitabu cha Thalathatu al-Usul, anasema Allah subhanahu wa ta'ala mhurumie, ameanza kitabu chake kwa bismillahir rahmanir rahim. Asharhu, Sheikh Fauzani akisherehesha hii bismillah anasema ibtadaa rahimahullahu ta'ala hadhihi risala, ameanza, yani mtunzi wa kitabu hichi ameanza, Allah subhanahu wa ta'ala mhurumie, ameanza risala hii, ameanza kitabu hichi bilbasmalati, kwa bismillahi, iqtidaan bikitabillahi azza wa jalla, kwa kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna awwala ma yaqa'u alayhi basaruka, hakika sehemu ya kwanza ambayo jicho lako likiangukia, Fil mushaf, katika msahafu, wa qabla kulli suratin minhu, na kabla ya sura yeyote utakuta kumeanzwa na bismillahir rahmanir rahim. Inapomalizika sura ikaja sura nyingine, hapo katikati kutakuwa kuna bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo sura nyingi takriban zote zimeanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu hichi ameanza kwa bismillahir rahmanir rahim kwa kufuata nini? Kwa kukifuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo kilivyoanzwa. Falbadaatu biha, kuanza kwa bismillahi, fi rasaili, katika risala mbalimbali, wa fil kutubi, na katika vitabu, wa fil muallafati, na katika tunzi mbalimbali, iqtidaan bikitabillahi azza wa jalla, ni kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa kadhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na vile vile ni kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana yaktubuha fi awwali rasailihi hinama yaktubu ila al-umara war-ru'asa, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiandika bismillahi mwanzo wa barua zake ambazo alikuwa anaziandika kwa viongozi mbalimbali na kwa maraisi mbalimbali. Barua zake zote zilikuwa zinaanzwa kwa bismillahi arrahmanir rahim. Wa ila man fi aqtari al-ardi, na anapoandika barua kwenda kwa yeyote katika viongozi wa majimbo ya ardhini, yad'uuhum ila alislami, akiwalingania waingie katika Uislamu, yabda'u kitabatahu, anaanza kuandika kwake au anaanza barua yake bismillahir rahmanir rahim, anaanza na bismillah. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam barua zake zote ambazo alikuwa anaziandika, ima anawaandikia wakuu wa nchi mbalimbali ambao wengine walikuwa si Waislamu, anawaandikia barua zake zote zilikuwa zinaanza na nini? Na bismillahir rahmanir rahim. Lakini pia hata barua zake alizokuwa akiwaandikia viongozi wake ambao amewaweka katika majimbo mbalimbali, barua zake ambazo zina maelezo zilikuwa zinaanza na nini? Na bismillahir rahmanir rahim. Wa kana sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yaftatihu ahadithahu, alikuwa anafungua mazungumzo yake, wa kalamahu, na alikuwa akianza maneno yake, akitaka kuanza kuzungumza alikuwa anafungua bibismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo kabla hajaanza kuzungumza anayafungua mazungumzo yake na nini? Na bismillahi arrahmanir rahim. Mimma yadullu ala anna albadaata bibismillahi rrahmani rrahim sunnatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa yale ambayo yanafahamisha juu ya kwamba kuanza kwa bismillahi arrahmani rrahim katika kila jambo ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama anna Sulaimana, kama ambavyo hakika Suleimani alayhi salam, Nabiullahi Suleimani, lamma kataba ila Balqis malkati Saba, alipoandika barua kwenda kwa Balqis. Huyu Balqis alikuwa ni nani? Alikuwa ni mfalme wa Saba. Alikuwa ni malikia wa Saba. Alipomwandikia barua akimlingania aingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allahu badaa kitabahu bibismillahir rahmanir rahim.
Alianza barua yake kwa nini? Kwa bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema ala lisaniha, kwa ulimi wa huyu mfalme. Mfalme wa kike, yani mwanamke alikuwa anaongoza, na watu wanamtii na wanamuogopa mwanamke. Kwa hiyo akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wa huyu Balqis, alipoipata barua ya Suleiman ilipomfikia, akaifungua barua. Baada ya kuisoma akawaita mawaziri wake, akawaita wale ambao wana nafasi kubwa. Qalat, akawaita akawaambia, ya ayuha almalau, enyi wakubwa, enyi mawaziri, inni ulqiya ilayya kitabun karim, hakika mimi nimeletewa barua ni tukufu sana, nimeletewa barua tukufu sana. Innahu min Sulaimana, hakika barua hiyo imetoka kwa nani? Kwa Suleimani. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na barua hiyo imeanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya, msiwe jeuri juu yangu, msinifanyie jeuri. Alla ta'alu alayya, msinifanyie jeuri. Ni muslimin, na nijieni mimi mkiwa tayari mmekwisha kusilimu. Dawa hiyo, ujumbe huo, maelekezo kwamba bwana nyinyi mnatakiwa mje hapa mkiwa tayari mmeshafanya nini? Mmeshasilimu, mmeshakuwa Waislamu. Makano shahidi ni kwamba barua yake ilianza kwa nini? Kwa bismillahir rahmanir rahim. Yambaghi albad'u bi bismillahir rahmanir rahim, yatakikana kuanza kwa bismillahir rahmanir rahim fi kulli amrin lahu ahamiya, katika kila jambo ambalo ni jambo la muhimu, jambo la msingi. Wa kulli muallafin, na kila kinachotungwa, kiwe ni kitabu, kiwe ni risala, kianzo kwa nini? Bismillahir rahmanir rahim. Wa kulli muallafin, na kila kilichotungwa, lahu ahamiya, kina umuhimu wa kuanza na bismillahir rahmanir rahim, walahu qima, kwa sababu bismillahir rahmanir rahim ina nini? Ina thamani, qima. Bismillahir rahmanir rahim ina thamani. Wa kulli risalatin, na kila barua inayoandikwa inatakiwa ianzwe kwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa kila jambo jema linatakiwa lianze na bismillahir rahmanir rahim. Hata unapoanza kula unasema bismillah. Unapoanza kula unaanza kwa bismillah. Unapomtaja Allah, sheitani anakimbia mbali kabisa, yani hasogelei chakula chako. Kwanza mwanadamu unapokuwa nje ya nyumba yako, unaporejea nyumbani, unapotaka kuingia ndani, unatakiwa uingie kwa bismillah na uombe dua ya kuingia nyumbani. Ukifanya hivyo, mashaitani wote wa kijini wanakimbia na wanatangaziana ya kwamba leo hakuna nafasi ya kulala katika nyumba hii. Wanakimbia, wanakaa nje. Yaani tayari umeshawafungia geti. Geti ya kuwafungia mashaitani wa kijini ni nini jamani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Unawafungia, wanakaa nje na wanapeana taarifa kwamba leo hakuna kuingia katika nyumba hii. Lakini inawezekana umesahau, ukiingia unaingia nao, wanakusubiri uanze kula. Ukianza kula, kama utakumbuka utasema bismillahir rahmanir rahim. Ukaanza kula ukasema bismillah, wanasema jamani, leo hakuna chakula hapa, tumeingia hasara, hakuna chakula.
Kwa hiyo ili uweze kuwanyima mashaitani wa kijini wasiweze kula chakula chako, bismillah. Kwa bismillah ina faida kubwa sana, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila sura ameleta bismillahir rahmanir rahim isipokuwa sura moja tu. Wa ala hadha falladhina la yabdauna muallafatihim wa rasailahum, na juu ya wale ambao hawaanzi tunzi zao, hawaanzi katika vitabu vyao ambavyo wanavitunga, hawaanzi na bismillahi warasailahum, na barua zao ambao hawaanzi bi bismillahir rahmanir rahim, hawaanzi na bismillahir rahmanir rahim. Haulai taraku sunna annabawiyya, hawa wanakuwa wameacha suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal iqtidaa bikitabillahi azza wa jalla, na watakuwa wameacha kukifuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rubbama bisababi dhalika, na huenda sababu ya hilo, anna kutubahum hadhihi, hakika vitabu vyao, warasailahum, na barua zao, laisa fiha baraka, havina nini? Havina baraka. Walaisa fiha faida, wala havina faida. Wewe angalia kitabu hichi kimeandikwa mwaka gani hichi? Ha? Kitabu hichi ambacho tunakisoma, risala ndogo tu, imeandikwa miaka mingi, miaka mingi, na aliyekiandika ameshafariki siku nyingi, lakini mpaka leo sisi tunakaa na tunasoma vitabu hivi, namna vitabu hivi vilivyokuwa vina baraka. Vitabu vina baraka, lakini kuna vitabu vingapi ambavyo vimeandikwa na wanadamu tu, havina bismillah, havina nini, vimeshapoteaga wala hata kukumbuka havikumbukwi. Lakini hivi vitabu hivi vidogo vidogo na hata vile vitabu vikubwa ambavyo vilianza kwa kuandikwa kwa bismillahir rahmanir rahim vina baraka kubwa. Miongoni mwa baraka zake ni kwamba mpaka leo hii vinasomwa na watu wanaongoka kwa kupitia vitabu kama hivyo. Liannaha idha khallat min bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu vitabu au barua ambazo zinaepukana na bismillahir rahmanir rahim, fa innaha manzu'atu alfaida, hakika barua hizo na vitabu hivyo vimeondoshwa nini? Vimeondoshwa baraka, havina baraka. Limadha taraku bismillahir rahmanir rahim? Kwa nini baadhi ya watu katika tunzi zao na katika vitabu vyao wameacha bismillahir rahmanir rahim? Kwa nini wamefanya hivyo? Sheikh anasema innama tarakuha, hakika si vinginevyo wameacha bismillahir rahmanir rahim kwenye uandishi wa vitabu vyao na katika uandishi wa barua zao, liannaha sunna, wameacha kwa sababu ni nini? Ni sunna. Wahum yanfiruna mina sunna, na wao tabia yao ni kuzikimbia na kuzikataa sunna, hawataki kabisa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au yuqalliduna man yanfiru mina sunna, au wanamfuata mtu kijinga, mtu ambaye tabia yake ni kuzikimbia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fayambaghi at-tanabbuhu limithli hadha, yatakikana tuzindukane na hilo. Watu wa namna hiyo wapo, watu ambao wanazikataa sunna wapo, na wanasema wao wanafuata Qur'ani tu peke yake, hawako tayari kufuata sunna. Nyinyi hamjakutana na watu wa namna hiyo? Mmewahi kukutana na watu wa namna hiyo? Wapo. Tena wanawaona nyinyi mnapokaa hivi mnasoma, wanawaona kwamba mnapoteza muda. Kwa nini unapoteza muda wakati unaweza ukachukua tu Swalehe Farisi, msahafu ule wa tafsiri, na ukasoma na ukaelewa mambo? Hakuna haja ya kukaa darasani. Asiyekuwa na mwalimu, mwalimu wake ni nani? Shetani.
Asiyekuwa na mwalimu, mwalimu wake ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo watu kama hawa wapo, lakini hawana hoja, na ndio maana huwa wanafanya kazi ya kuwatafuta watu kisirisiri, wanaongea na mtu mmoja mmoja, lakini wakati mwingine pia wanapewa hoja wanashindwa. Wao wanatuambia tufuate tu Qur'ani peke yake, tusifuate hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumeambiwa tuswali. Allah anasema wa aqimu salah, aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Swala utaisimamishaje kama hujasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wapi kwenye Qur'ani umeambiwa adhuhuri ni rakaa 4? Iko kwenye Qur'ani? Ipo jamani? Sasa muulize huyu Qur'ani yuna, huyu anayesema kwamba yeye anafuata Qur'ani tu, muulize wewe una swali ya dhuhuri rakaa ngapi? Rakaa 4. Kama una swali ya dhuhuri rakaa 4, umezipata wapi? Na kwenye Qur'ani hakuna. Wapi kwenye Qur'ani umeambiwa uswali la asiri rakaa 4? Wapi? Magharibi rakaa 3? Wapi? Isha rakaa 4? Wapi? Alfajiri rakaa 2? Wapi? Lakini zaka umeambiwa tu toe zaka, haujaelezwa kwamba unapokuwa na ng'ombe kadhaa ndani ya Qur'ani, ukiwa na ng'ombe kadhaa zaka yake ni kadhaa, unapokuwa na mbuzi kadhaa zaka yake ni kadhaa. Ipo? Hamna. Kwa hiyo unapombana hapo anakuwa hana hoja. Lakini watu wa namna hiyo wapo, wanaitwa akina nani hao? Qur'aniyuna. Wanaitwa akina nani? Qur'aniyuna. Kwa hiyo wao wanafuata Qur'ani tu, tena wanawaendea watu ambao ni wajinga. Mtu mjinga akimbishabisha anamwambia sasa Allah anasema fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Allah anasema ni mazungumzo gani zaidi ya Qur'ani ambayo watayaamini? Mimi nakwambia tufuate Qur'ani tu, unaweza kuniletea sijui hadithi ya Mtume, sijui Ibn Taymiyyah amesema, sijui Fauzani, sijui. Hao ndio maulama ambao wanatufundisha dini. Kwa hiyo namna ya kuwakomesha hawa watu ni kuwauliza maswali kama hayo. Lazima tufuate maulama, wao ndio waliopewa uwezo wa kuweza kuyatafsiri yaliyomo ndani ya Qur'ani ya Allah, lakini pia yaliyomo ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa jamani? Kwa hiyo ukiona mtu kwenye kitabu chake haanzi na bismillah, ujue kwamba huyu anakwepa suna. Huyu anakwepa nini? Anakwepa suna, hayuko tayari kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wa namna hiyo ni lazima tuwe na nini? Tuwe makini. Famaana bismillahir rahmanir rahim, Sheikh Fauzani anasema maana ya bismillahir rahmanir rahim, anasema al-isti'anatu bismillah, maana yake kwa ujumla ni kwamba unataka msaada kwa kupitia jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoanza kuandika kitabu chako unaanza kwa bismillah, unaomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akusaidie katika kazi yako hiyo, lakini pia aipe baraka, aifanye kazi hiyo kuwa na baraka. Faqauluhu bismillahir rahmanir rahim, akaleta mambo ya nahu kidogo hapo, anasema jarun wa majrurun, hiyo ni jarun wa majrur, wa mutaalliqun bimahdhufi,